Mkono wa mtu una faida katika mwili wake. Miongoni mwa viungo vyenye faida kubwa katika mwili wa mwanadamu ni mikono yake. Maana mikono, ukiona mahali kuna dhahabu, macho yameona dhahabu, kama hauna mikono utaishia kuona na hautachukua hiyo dhahabu. Kuna mtu leo anaishi kwenye ndoa kupitia mikono yako, ana sauti lake, lakini anakaa kwenye ndoa kupitia mikono yako wewe. Yo, kuna watu leo huwezi kupikia chakula mume wako akaridhika na hiyo chakula, kumbe mikono yako inapikia chakula mwanaume mwingine. Ukipika chakula cha mume wako huko Facebook, unapika chakula cha mume wako huko Instagram, unapika chakula cha mume wako unaangalia Uber. Mtu huko kwenye movie na huko unapika chakula, kumbe mikono yako inamilikiwa na mtu mwingine. Unajua ni akili yako, kumbe mikono iko kwa mtu mwingine. Unafanya kazi, unajibu bosi wako vibaya. Bosi wako anakuambia njoo, na wewe umezoea, wewe unaitaita tu, unaitaita tu, unasahau kama anatakiwa kulipa mshahara. Ni mikono yako wachawi wameishika, isishikilie hiyo kazi. Sio kila mtu mwenye majibu mabaya ana tabia mbaya. Mwingine ana majibu mabaya, maana mikono haitakiwi akae hapo, haitakiwi ishikane na wewe, lazima kujibu vibaya ili mikono itengane na wewe. Mchawi akishika mikono yako lazima isifu miungu ya kwao. Ndio maana kuna watu wanakuambia tumeaga. Ujue wameaga kweli, maana wanatumia mikono ya watu. Ndio maana Biblia inasema itieni nguvu mikono iliyo dhaifu. Ina maana kuna mtu mikono hata ione adui yake haiwezi kupiga. Kibaka na kukwapulia begi linaenda, ni kwa sababu mikono haina nguvu. Ikiwa na nguvu na atakuangua sasa. Unaongea tu na simu na shangaa tu, halo, umebakia na kiganja. Kumbe ni mkono hauna nguvu. Kama hujawahi kutokea pita uswahilini, jifanye unaongea na smartphone saa 2.